Baada ya kufungiwa Instagram account yake masaa machache yaliyopita, hatimaye Mange Kimambi bana ametoa tamko rasmi kupitia mtandao wake wa X ama Twitter ukipenda. Lakini ni ujumbe ambao ulikuwa ni mfupi sana, akawa amewaambia wafuatiliaji wake kwamba "Hi guys, I'm okay. Bwana Insta ame disable na hakuna sababu ameweka, hakuna kurudi nyuma, mapambano lazima yaendelee mpaka tushinde." Mwisho wa caption ambayo alikuwa ameiweka Mange Kimambi. Hapa anawakumbusha followers wake na wale ambao walikuwa wakimfuatilizia kwamba akaunti yake imekuwa disabled kwa maana kwamba imeondolewa, lakini pia hajapewa sababu kuu ya kwa nini wameamua ku disable akaunti yake ya Instagram. Lakini amekuwa ameapa kwamba mapambano bado yataendelea na amesema kwamba hakuna kurudi nyuma. Hii ni kauli ambayo inatafsiriwa kwamba lazima yupo kwenye mchakato wa either kuirudisha akaunti yake upya iendelee kama kawaida, na kama ikishindikana labda ana mchakato ama yupo kwenye mchakato wa kuja kufungua na akaunti nyingine ya Instagram kwa ajili ya kuendelea kuwapa updates wale ambao wanamfuatilizia. Kizingatiwa kwamba kikubwa ambacho alikuwa anakipusha, ajenda kubwa ambayo alikuwa anaipush ilikuwa ni maandamano ya tarehe 9 Disemba. Sasa siku zinakaribia na wengi wanatamani sana kujisikia tamko kutoka kwa dada wa taifa, si ndio? Lakini sio mara ya kwanza Mange Kimambi anakutana na msala wa design hii hapa. Ni mara kadhaa akaunti zake zimekuwa zikidukuliwa, sometimes zinafungwa kabisa, zinakuwa disabled kama hivi hapa. Lakini anafanya mchakato baadaye anakuja anafungua na akaunti zingine, lakini anapata tu changamoto kidogo kwenye kupata wale followers ambao walikuwepo nao previously. Nadhani kwamba hii ni mara kama ya 4 hivi kama sijakosea, ambapo akaunti yake imekumbwa na matatizo ya design hiyo. Kipindi ambacho alikuwa anafanya habari za umbea hususan za burudani na wasanii, alishaikumbana na vitu kama hivyo kutokana na kwamba kuna baadhi ya mastaa na baadhi ya followers wake ambao walihusika katika kuripoti akaunti yake, na baada ya kuripotiwa mara nyingi na sababu ambazo zilikuwa zinatolea, akaunti yake ikawa disabled. Akaamua isiwe kesi, akafungua nyingine, lakini pia akawa na backup account ambayo ilikuwa ina backup hii the original one. Lakini sasa hii hapa ni account pekee ambayo hakuwa na backup. Hii ya Mange Kimambi 80 nadhani kwamba iko na backup, ndio maana baada ya account kupotezwa ama kuwa disabled amebaki hana account yote kabisa Instagram. Sasa sijui kama yupo kwenye mchakato wa kuja kufungua account nyingine kwa ajili ya kuendelea kuwapa updates, lakini nadhani kwamba anaendeleza harakati zake na mchakato wake wa kupush agenda ya Disemba 9 kupitia mtandao wake wa Twitter. Inamaanisha kabisa kwamba hajakata tamaa na mapambano yako pale pale. Una maoni gani kuhusiana na hili? Nipo unachokiwaza pale chini kwenye uwanja wa comment.